Jina naitwa Alija Matange Ramadhani, natokea Zone E, nyumba namba 107. Kwa zoezi la leo inaonekana kwanza watu wamejitoa. Watu wamejitoa, wamekuja na hamna foleni kama mnavyoona wenyewe. Foleni hamna, kila mmoja anakuja anahudumiwa. Yule mwenye mtoto mchanga anaweza akaja chap, anarudi kunyonyesha. Kuna wale ambao wanaingia makazini Jumamosi, huyo anaweza amekuja chap, tunaona wanaondoka wanaenda zao maofisini. Kwa hiyo zoezi linaenda vizuri. Tunahamasisha wengine kina mama, hasa sisi kina mama watu wazito kuja kutokana na majukumu ya nyumbani. Lakini nawahakikishia huduma hapa ni haraka sana. Mimi nimekuja hapa sijachukua hata muda. Sasa hivi narudi zangu nyumbani, naendelea kwa majukumu yangu mengine ya kikazi. Kwa wale kina mama ambao wana majukumu ya nyumbani, muje. Na wasi ni haraka sana, unaondoka unapata kipande chako safi kabisa. Na pia vijana watoto wetu wale ambao wameshajiandikisha, na waomba waje wajitoe uje. Zoezi ni haraka, halichukui muda wa siku nzima kama tulivyokuwa tumezoea kwamba hili zoezi unakuja unasubiri asubuhi mpaka jioni, unavunja siku yako na vitu vyako. Kwa hiyo mara hii naona serikali imejipanga. Serikali imejipanga. Kwa hiyo zoezi hili linaenda haraka mno, chapu haraka. Na pia mpaka saa 6 hapo huwezi kukuta mtu.
Kwa jina naitwa Morris Bendera. Mimi ni mwananchi katika eneo hii shehia ya Pangawe, zoni E, nyumba namba 117. Kimsingi leo kuna zoezi la siku mbili ambalo litaanzia leo na kesho siku ya Jumapili kwa uchukuaji wa kadi zile za mpiga kura. Binafsi nimehudumiwa vizuri, zoezi linaenda vizuri, watu wengi wamejitokeza, na katika kituo chetu hapa tuna vituo viwili kwa maana Kijitoupele pamoja na Pangawe ambao wanachukua vitambulisho vyao. Kimsingi zoezi linaenda vizuri na tunawasihi wananchi waweze kujitokeza kwa sababu swala la kupiga kura ni swala la msingi na ni haki ya kila mwananchi ambaye amefikisha kigezo kwa maana ya umri wa kuweza kupiga kura, unatakiwa upige kura, kuja kuchukua kadi zao ili basi itapofika wakati wa kuweza kuchagua viongozi wetu waweze kupata fursa hiyo. Tuache yale mambo ya kulalamika tu watu wengine waende kwenda kupiga kura, lakini wewe unakaa nyumbani unategemea kwamba mtu mwingine akipiga kura basi iweze kukusaidia wewe. Swala la kupiga kura ni haki yako kimsingi ya kuweza kumchagua kiongozi yule ambaye unamtaka aweze kuendelea kukuletea maendeleo katika eneo lako husika. Kwa hiyo nawahamasisha wananchi wenzangu waweze kujitokeza kwa wingi wakachukue vitambulisho vyao ili ikifika wakati kuweza kupiga kura basi waweze kutimiza haki yao ya msingi.